Pendwa familia ya Mungu ya hapa Hembahemba, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Karibuni basi katika sehemu hii ya kuhitimisha liturujia ya neno kwa mahubiri yanayotokana na masomo yetu tuliyoyasikia. Nasikia katika somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati. Nini maana ya Torati? Mimi mahubiri yangu waga ya maswali na majibu. Kwa anayejua maana ya Torati aseme Torati ni kitu fulani. Torati hamna. Karibu.
Torati maana yake ni sheria.
Ni sheria. Tunakumbuka kuwa katika mpango wake Mungu wa kuondoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda katika nchi ya ahadi, walipita sehemu moja, tutakuta kuna kitabu cha Kutoka, na katika kitabu hicho tayari Mungu alinena na Musa na akawa amempatia Musa amri ambazo wakizishika na kuzitii watafika salama katika nchi ya ahadi na wataishi vizuri, naye Mungu atakuwa Mungu wao na wao watakuwa wana wa Mungu. Ndio maana ukisoma katika hiki kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 pale unakuta mwaliko wa pekee ambao Mungu anautoa kwa wana wa Israeli. Anasema, sikiliza e Israeli, au katika lugha ya kwao ya Kiebrania anasema Shema Israeli. Na baada ya hapo anaendelea kusema, Bwana Mungu wako Bwana ndiye mmoja, nawe umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote. Kwa hiyo kitabu cha Kumbukumbu la Torati inatupatia sheria mbalimbali ambazo wana wa Israeli walipewa ili ziwasaidie kuingia katika nchi ya ahadi na kukaa katika nchi ya ahadi. Sheria hizo ilikuwa ni lazima kuzishika na zenyewe zilitafsiriwa au katika wingi wao ukichambua moja moja zilikuwa 613. Katika sheria hizo wana wa Israeli walipaswa kuzishika ili waweze kwenda kukutana na Mungu aliyewaumba kwa sura na mfano wake. Kinyume na hapo yalikuwa ni mahangaiko na vurugu, na Mungu alijitenga mbali na mwanadamu aliyetenda dhambi. Sasa leo tumeletewa hizi Kumbukumbu la Torati na inatuambia hivi kuwa hekima ya Mungu imekaa katika sheria hizi. Hekima ya Mungu inajichambua katika amri zake, katika taratibu zake. Tena haitoshi tu kuwa hekima, anasema hiyo ndiyo akili. Kwa hiyo yeyote ambaye anazishika amri za Mungu na taratibu mbalimbali za kanisa ana akili. Yeyote anayezishika hizo ana hekima, ana busara, ana upendo. Kinyume chake ni sahihi. We kama huzishiki, ufuati, basi kinyume cha akili ni nini? Mtajaza wenyewe. Na kinyume cha upendo hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa ni swala la kuchagua, na ndio maana unakumbuka kuwa tumesoma somo hilo katikati ya wiki hapa kuwa Yoshua baada ya kuwaingiza wana wa Israeli, nafikiri siku Chache zilizopita wana wa Israeli katika nchi ya Misri, akawaambia, jamani, mmeona Mungu alivyotutendea mambo makubwa haya? Mmeona Mungu alivyotuvusha katika ile bahari na Wamisri wakauawa? Mmeona alivyotulisha jangwani? Mmeona alivyotuponya na yule nyoka aliyekuwa anatuuma? Mmeona alivyotupa chakula? Tumekula mikate, tumekula mana za kutosha, tumekunywa maji mpaka tumeingia katika nchi ya ahadi. Sasa nawapeni uhuru jamani, tumeshaingia hapa, ndipo tulipoahidiwa. Kila mmoja aamue anataka kumtumikia Mungu gani, au ni Mungu wa kigeni ambao baba zetu walimtumikia na hawakufika katika nchi ya ahadi, au Mungu wa kweli huyu aliyetutoa kule na akatufikisha hapa. Kila mmoja awe huru kuchagua. Unachagua mizimu au unamchagua Mungu? Unachagua mganga wa kienyeji au unamchagua Mungu? Lakini yeye akatangulia akasema, ila mimi na nyumba yangu watafanya nini? Watamtumikia Bwana Mungu wa kweli. Wajua pale wana wa Israeli watu wakaibuka, hey, hata sisi, hata sisi, makelele kama kawaida yao. Lakini hiyo jambo ndio lipo hapa. Sisi tunaamua nini leo katika hizi sheria? Tunaamua kuzishika na kuzifuata. Familia ya Mungu ya Hemba Hemba, mnasemaje juu ya hili? Leo hii tuseme kuwa Yoshua ndio yuko hapa sasa, anawauliza jamani, mnataka kutumikia nini? Mizimu yenu, mambo ya uchawi, ushirikina, chuma ulete na nini? Mnataka kutumikia hayo? Mnataka kutumikia nani? Mungu. Mungu wa kweli yupo katika amri na taratibu zake na sheria zake. Kama tunataka kumtumikia Mungu wa kweli, anatuambia lazima tusali jumuiya ndogo ndogo. Wewe kama usali jumuiya ndogo ndogo, una Mungu wako unayetaka kumtumikia. Kama unataka kutumikia Mungu wa kweli, anatuambia hivi kwa tuje tusali kanisani. Kama usali wewe, basi kuna Mungu wako mwingine ambaye unamtumikia. Wakati sisi tunakuja kusali huku, wewe unaenda kumwabudu huyo Mungu mwingine. Kama kweli tunashika hayo yote tunayosema hayo, tutajiunga na vyama vya kitume. La, vyama vya kitume tunaona kuwa kama ni kero na usumbufu, basi una chama chako kingine wewe kipo huko, unachokiabudu kila siku jioni unaenda, labda unaketi na unapuliza, ni chama. Lazima uamue leo unataka kufanya nini. Lazima ukubali kuwa unataka kufanya nini. Kanisa linaenda kwa michango mbalimbali ya watu, na watu ndio sisi, sisi ndio wana kanisa. Uongo jamani? Wewe michango hutaki kutoa, unaipeleka michango yako wapi? Lazima kutakuwa kuna mtu anakula hiyo michango yako. Nani huyo? Tangu wiki iliyopita mpaka jana tulikuwa tuna vurugu kubwa sana pale Dodoma mjini pale. Si mnafahamu nyie nani alienda pale? Na hata hapo watu wapo wengine walienda kule. Huyo ndio watu wameamua kumchagua huyo. Kanisa Katoliki ni kanisa ambalo limedumu kwa zaidi ya miaka 2000. Miaka 2000 halijawahi kuanguka wala kufanya nini. Mitikisiko ipo kama kawaida, lakini tunakwenda kwa sababu ya taratibu na sheria ambazo zipo. Hatujawahi kukwama, hatujawahi kushindwa, hatujawahi kurudi nyuma. Lakini nashangaa tu mnakuja mnavutwa na mambo ya kienyeji yenyeji tu haya. Mtu kaanzisha kanisa lake juzi, kanunua tu spika, ana kipaza sauti, amekaa pale, anawaita wote, mnaenda mnalaza masikio. Ah, huyu wa kweli. Kwa sababu mnataka kuhubiriwa habari ya miujiza. Kila mmoja anataka muujiza. Na ukienda kule wanacheza.
Kosa tu mtu kanunua spika yake, si haya akahubiria ndani kwake chumbani huko, akiweka tu hapo mtaani, wote tumeenda tumemzunguka, tunataka miujiza. Anakwambia haya, umetembea miaka mingi sana, huna gari, huna kitu chochote, sasa nyosha mikono gari ije. Umenyoosha nyinyi. Baada ya mahubiri yote yanaisha hapo, unaondoka kwa miguu yako kwenda nyumbani. Hiyo gari iko wapi? Lakini kesho tena unarudi, unaambiwa tena nyoosha tena, unanyoosha mikono upokee gari. Unaambiwa ni miaka mingi umeishi hujapata mume au hujapata mke, sasa Mungu anakupatia mke saa hii, nyoosha mkono upokee. Umenyoosha. Ibada inaisha, wanaondoka, unakwenda nyumbani peke yako na kitandani unaenda tena kulala peke yako. Huyu mke au mume yuko wapi? Jitahidini kuwa na akili hii anayosema, anayotuambia katika Kumbukumbu la Torati, kuweni na hekima na akili. Umuujiza kunyoosha tu unapokea huu, si wangefanya wengi jamani? Na yeye kama angekuwa naweza hivyo, mbona angekuwa na wake kama Sulemani? Masuria peke yake walikuwa ngapi jamani? 3. Wake 700 nao huko. Angalieni imani yetu tunakwenda nayo vipi? Tunapotea sana, tunayumbishwa sana. Unaugua kidogo umeshakimbia huko kwenye matunguli. Au ukimsikia huyo tena amekuja kwamba sasa ndio saa ya uponyaji, unasema naenda kupona, nyosha mkono, umenyoosha, unaondoka hapo, hamna kitu. Wangeenda hospitalini hawa kama kweli wanaponyesha. Umesha kusikia mtu yeyote ameenda hospitalini kupiga kambi pale hospitalini pale? Wanawahubiria watu wazima, wagonjwa wako hospitalini, wana akili hawa? Na wewe unaenda kuwasikiliza, wewe na wewe una akili kweli? Wasema leo ni saa ya uponyaji. Tungejua kuwa hii saa ya uponyaji iende ikalie katika hospitali. Uongo? Waende kwenye hospitali wakapige ile ulamgambo lao na saa ya uponyaji iwepo pale. Unakuja kupiga saa ya uponyaji hapa, wagonjwa wamelala nyumbani kule na wengine wako hospitali. Hao ndio wanaohitaji msaada, au wanakuja wanatembea. Vinginevyo tu utatuletea muujiza wa uongo uongo hapo, unamtengeneza mtu kule, anakuja kama kilema hivi, anafanya fanya hivi, anakuja hapa mbele, baadaye sasa nimepona, anatembea anaruka. Sisi sio wajinga. Sisi tuna hekima na tuna akili anayotuambia hapa Kumbukumbu ya Torati. Niwaombe sana Wakristo wenzangu, tuwe na akili na hekima hii inayotamkwa hapa, ili tusiangushwe wala kuyumbishwa na watu wanaotafuta utajiri wao binafsi kwa kuiba kutoka kwenu. Na ni lazima tutafute sehemu ya kuanzia. Na somo hili limefanana kabisa na somo la Injili ya leo. Unajua katika maisha kuna kitu kinachoitwa amri na sheria. Yesu leo katika Injili yake anataka kutukumbusha juu ya amri na sheria. Amri zote zinatoka kwa Mungu. Sheria hizo zinatoka kwa wanadamu. Na hizo sheria zipo sehemu mbalimbali. Kwa mfano mojawapo ni hii tuliojiwekea wanadamu kuwa mimi nikiwa nahubiri hapa, nyie mkae kimya mnisikilize. Ni kwa utaratibu ketu ambao tumejiwekea hapa, lakini tumejiwekea sisi. Katika familia kuna utaratibu. Jamani, Katika familia yetu wote saa 2 tu tumerudi, tule pamoja, tusali pamoja. Ni utaratibu wa familia. Kuna utaratibu wa jumuiya. Mwenzetu akipata shida ya kufiwa au kufanya vipi, jumuiya nzima tunaenda kumfariji ili kumpunguzia maumivu aliyokuwa nayo. Hizi ni taratibu mbalimbali ambazo tumejiwekea. Yesu anakutana na hawa waandishi na Mafarisayo wanaokuja kwa kutaka kumjaribu, wanamtega juu ya habari ya kunawa mikono kabla ya kula. Anamwambia, Bwana, wewe ajabu Bwana, unatufundisha mambo mengi na mazuri ya kupendeza, lakini mbona hawa uliokuwa nao hawa hawakutaka tu kumwambia hata wewe? Mwambie hawa uliokuwa nao hawa wanakula chakula na mikono najisi ambayo haikunawiwa. Swala lenyewe hapa lilikuwa sio swala la kunawa mikono hivi, yani swala la usafi. Swala lenyewe hapa lilikuwa ni swala la kuonyesha dini, mapokeo ya dini walioyapokea wao. Mapokeo yao ndio yaliambia hivi kuwa ukiwa mchafu unawe kabla ya kula, ukitoka makaburini unawe, ukitoka sokoni unawe, ukifanya sijui, kuna taratibu nyingi. Na hata wakina mama walikuwa wanatengwa kwa namna kwa siku fulani ili wasijiunge na wengine. Hizi zilikuwa ni taratibu ambazo wanadamu waliwekeana, lakini sio amri za Mungu. Amri za Mungu ni upendo ambao unatoka ndani ya moyo wa mwanadamu. Amri ya Mungu inamvuta mtu kuishi amani, upendo, uvumilivu, furaha na wenzake. Sasa hawa waandishi na Mafarisayo waliacha sheria ya upendo, wakaamua kushika sheria za binadamu. Waliacha amri za Mungu, wakashika amri za wanadamu. Yesu ndio anawajibu kwa kuambia ninyi ni wanafiki, kwa sababu mmeacha lililo kubwa kwa kuchagua lililo dogo. Mnaangalia tu kitu kwa nje bila kuangalia undani wake. Mnakubali kuchukua mapokeo na kuacha amri za Mungu. Kwa sababu kama mngezishika amri za Mungu, swala la kunawa mikono lisingekuwa tatizo kwenu. Lakini ni tatizo kwa sababu hamtaki kushika amri za Mungu. Na ndivyo ilivyo hata kwetu sisi leo. Tunaishi maisha fulani ambayo yanatupinga kutokana na kile tulichokuwa nacho, tunachotakiwa kukiishi. Unakuta ni Mkristo ambaye anajiita Mkristo Mkatoliki, lakini hasali jumuiya, hasali kanisani, atakuja tu kama kuna matukio kama haya au Pasaka na Christmas. Siku zingine anaendelea na utaratibu wake, anaishi jinsi alivyo huko. Sasa wewe ni sawa na wale waandishi na Mafarisayo. Yaani jina rahisi tunaloweza kukupa mtu wa namna hii, kumpatia mtu wa namna hii ni mnafiki. Kwa sababu tayari kuna sheria inayotuambia kuwa tuhudhurie Dominika na siku zilizoamriwa. Wewe huji, unakuja unavyopenda wewe. Wewe sio mnafiki wewe? Alafu watu hao wanakuwa wajanja kweli kuongea maneno mengi mengi, kuuliza maswali ya ajabu ajabu. Anatekwa kidogo tu huko na watu wengine huko. Hebu tuambie juu ya habari ya kwa nini mnamwabudu Bikira Maria? Anasema kweli, Bikira Maria, ila kweli tunamwabudu. Unashindwa kujitetea katika hilo. Basi umeshakata tamaa, umekaa huko, huna mpango tena wa kuendelea na imani. Lakini kwa watu wengine unajifanya kuwa mjanja sana, unaelewa mambo mengi sana. Kuna mchango wa kutegemeza kanisa, nasema kwa nini tuchange? Kwa nini tutegemeze kanisa bwana? Pesa zinatoka Ulaya bwana, zinakuja hapa, zinajenga kanisa. Kwa nini tufanye sisi? Alikwambia hayo mambo yanaendelea mpaka leo nani?
Tuachane na unafiki. Unafiki ni sumu kubwa sana ya Mkristo katika maendeleo. Kile kilichopo ndani kio nje. Ndio maana Yesu anasema hivi kuwa vinapomtia mtu unajisi sio vile vinavyoingia, vile vinavyotoka. Kwa sababu katika moyo wa mtu ndio hapo kuna mambo mbalimbali ambayo yanaweza yakatoka, mabaya mabaya, magumu, matusi, mawazo ya wizi, ya uasherati, ugomvi, kisasi na nini. Haya ndio mabaya yanayomnajisi mtu. Sasa wale Mafarisayo walikuwa wanayo haya, ila wanalazimisha kunawa tu nje mikononi. Mkono wa nini bwana? Bora ule ukiwa mchafu lakini ndani kusafi, lakini sio nje kusafi ndani kuchafu. Ndio maana tunasisitiziana na kuhimizana sana katika maisha yetu siku hizi kuwa tuhakikishe kuwa roho yetu ni safi. Tunapokuja kanisani turekebishe maisha yetu. Kama kuna ndoa hazijakaa sawa, ndio za kurekebisha. Tunapoimba wimbo tuje tukomunike, tuje tukomunike wote na wanakwaya wote. Sije kawa tu wawili watatu wanakuja, wengine wamekaa tu wanaimba na kucheza, lakini hata kuthubutu kwenda haendi. Wewe ni mnafiki. Ukiwa ni mtu wa namna hii, wewe pia ni mnafiki. Unamwimbiaje mwenzako nenda, wewe huendi kukomunika? Lazima uwe mnafiki wewe. Wewe ni mfarisayo na mwandishi. Mwimbie kuwa unaimba kwenda, wewe wa kwanza kwenda, unakomunika hapo unakuja unakaa. Lakini kwa sababu huendi, unaishi kitu ambacho sio chenyewe. Na hivyo vitu ndio hatuvitaki katika kanisa. Tukubali kutoka huko. Tusibaki huko, tuhame kutoka huko. Sio kama mnanielewa leo jamani? Ndio. Mnaelewa? Ndio. Sasa utang'ang'ania kukaa huko mpaka lini huko? Nyewe wana kipaimara nyewe. Mimi na imani mmejifunza mambo mengi na mazuri. Lakini kazi yenu moja kubwa sana kwa nyakati hizi ni kuitetea imani. Hii sakramenti maana ni sakramenti ya kuwaimarisha. Na mmeimarishwa, tunawaimarisha kwa sababu tunajiridhisha kuwa mmeshafundishwa, mmeelewa na mnaweza kuitetea imani. Sehemu ya kwanza kubwa ya kuitetea imani yako ni kwenda kusali jumuiya ndogo ndogo. Ambaye ana uhakika kuwa hataenda kusali jumuiya ndogo ndogo anyoshe mkono na simpi kipaimara leo. So kipaimara sio kitumbua au andazi. Kwa unapewa, unakula afu unaachana nalo. Ni sakramenti inayoweka alama ndani ya moyo wako. Na ndio tunataka hii sakramenti iende ikasafishe moyo wako, sio mikono yako, kama walivyokuwa wanafanya wale wanafiki Mafarisayo. Sasa nataka mimi kuwapa kipaimara watu ambao kweli waaminifu mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu wenzao. Na sehemu mojawapo ndio hiyo, kuwa mtasali jumuiya ndogo ndogo, mtajiunga na vyama vya kitume, mtatoa zaka na sadaka nzuri zinazompendeza Mungu, mtatoa fungu la 10. Ambaye hayuko tayari anyoshe mkono. Katika kanisa kuomba sakramenti ni hiari. Ukishapewa sakramenti, kuishi sakramenti ni lazima. Mnanielewa? Katika kanisa, narudia hii, kuomba kupewa sakramenti ni hiari. Unaweza ukaomba au usiombe. Lakini ukishaomba na ukapewa, kuishi kwa mujibu wa sakramenti hiyo ni lazima. Ninyi leo mkipata kipaimara, kuishi imani ya kweli ya Kanisa Katoliki Sio swala la hiari, ni lazima. Na ndio maana baada ya leo tu tutakufuata. Zaka umelipa wewe? Fungu la kumi umetoa? Ukija kanisani unatoa sadaka? Jumuiani unakwenda? Watu wanapopata matatizo unawatembelea? Kama unafanya hivi tunakupa. Kama unajua kabisa kwa wewe hutafanya, hatukupi. Na wazazi wenu kwa sababu wako hapa waelewe kuwa hatuwapi kwa sababu hiyo, na kama tutawapa na wazazi wenu wako, alafu na wenyewe mtakuwa hamwendi na hawasemi lolote, au na wenyewe hawaendi katika mambo hayo, wanafiki na wao na ninyi wanafiki. Sasa tukubaliane, wazazi na ninyi watoto, mtakubali kuishi maisha mapya ya Kikristo?
Ndio.
Kweli eh?
Ndio.
Na ndio maana baadaye hapa nitauliza kuwa mnamkataa shetani, mtasemaje?
Tunamkataa.
Mnamkataa. Alafu tu Jumapili ijayo kanisani huji. Yaani siku saba tu, leo umemkataa shetani, Jumapili ijayo kanisani huji na kukomunika hukomuniki. Sio taratibu zingine za ajabu ajabu. Nyie wa kike, nyie wa kike, nyie mtakuwa kuwa hapa baadaye. Mnachukuliwa chukuliwa tu, kuna madhehebu mengine huko au dini zingine, nasema kwa mwanamke hana dini bwana. Nani aliyekuambia hivyo? Siimarishi mwanamke ambaye hana dini. Yaani ukishajua kuwa wewe utaondoka katika kanisa Katoliki, sema mimi hapa nishaanza kuchumbiwa chumbiwa na mtu wa huko kwingine huko, nikuache. Waswahili wanasema hivi kwa uacheni mti uangukie kule ulikofanya nini? Kule ulikoegemea. Ndio tunauacha uangukie huko. Kwa hiyo kama una maelekeo ya kukana kanisa Katoliki, tukuache, tusikuimarishe katika kukana kwako. Sawa? Na ndio maana tunawasisitiza wote kuwa na vitabu vya katekisimu. Mnavyo?
Ndio.
Viko wapi? Vingine vipya, kwa sababu mmenunua ili mje mpate kipaimara hapa. Hiyo katekisimu hiyo sio ya kwenda kuitupa, ni ya kwenda kuisoma wakati wote na muendelee kujifunza zaidi na zaidi. Lakini pia hata sisi wengine huku tununue hii katekisimu na tuisome. Tuwe na Biblia, tuisome Biblia. Wenye misale za waumini hapa nyosheni mikono. Misale moja na makatekista. Unazo hapa, nyoosha basi misale yako. Ile pale moja. Mimi naamini hizi ambazo ziko hapa. Hiyo ilikuwa nyumbani, nani anajua? Nikiwa nitoke hapo nisikilize mpaka nyumbani kweli nitaikuta mimi. Sasa Wakatoliki tununue Biblia na tuzisome. Hekima ya Mungu na akili imelala katika pia neno lake ambayo ni Biblia. Na hilo neno tunalipata katika Biblia. Tujitahidi sana katika hilo. Unaelewana? Leo pia tunafanya Jumapili ya Msamaria Mwema. Kuna bango pale nje, mmeliona eh?
Ndio.
Wewe Msamaria mwema wako ni nani? Kila mmoja ana wajibu wa kumwangalia mwingine mwenye shida na kumsaidia. Kwa tujitahidi katika hilo. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.